Jijini Dar es Salaam tuko na ALLY YANGA, lakini kwa hivyo pia shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tamuuliza kidogo. Yeye amemsikia hapa ALLY YANGA akiwa anasoma magazeti akasema hapana, huyu jamaa anajitamba sana, anatamba sana, lazima nimuonyeshe kwamba na mimi ni mkubwa kiasi gani. Bana shwari?
Ni shwari.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Bosco Nguli.
Bana, umemsikia mwanao hapa anavyoongea kuhusu timu yake?
Namsikia anavyojitamba. Anatamba mwanzo mwisho kuhusu timu yake. Alikuwa hiyo timu yake haina chochote kwa Simba.
Yanga hao.
Yanga hawana lolote kwa Simba kwa sababu hii juzi, mechi ya juzi mimi kutoka na sare imenikera vibaya.
Hawana lolote hao.
Mimi nataka nimpige, yeye ndo sare anashangilia. Lengo langu mimi ni muue moja kwa moja, sikutaka sare.
Karamu.
Yeye sare anashangilia mpaka wapi?
Sasa kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, wewe ulionaje mechi yenyewe?
Ndio.
Ulikuwa unastahili sare au itakuwa ushinde wewe?
Ile mechi mimi nilistahili nishinde.
Kwa nini hujashinda?
Kwa nini sitashinda? Nilicheza mchezo wa makosa kwa sababu kama unavyojua mpira mchezo wa makosa. Mzamiru kacheza faulo, faulo Aziz Ki akatuadhibu. Ndio ninavyokuwa mpira.
Kwa mechi za hivi karibuni hujawahi kumfunga mtani hapa kama miaka miwili sasa hivi tunazungumza hivi kwenye mechi za ligi, inakuumiza kiasi gani?
Yeah. Inaniumiza sana, inaniumiza sana kwa sababu lengo langu mimi mtani kwangu asichukue pointi. Lengo langu mimi mtani nikikutana naye nimpige siku zote. Ila kwa sababu kutokana na timu yangu katikati ilikuwa imelegalega, ilikuwa sina forward ya kutosha kama nilivyokuwa na saizi na mtu mmoja pale Moses Phiri, mwamba kwenye mwamba fai, kila mtu anajua saluti, kila kitu wanaijua wenyewe Yanga.
Mzee wa saluti, Jenerali MP.
Wanaijua wenyewe wana Yanga. Jenerali Moses Phiri, Musa, fimbo ya Musa ndio itawahukumu wote dunia hii.
Inanyosha njia tu bahari ya Shamu.
Ishafika, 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 ishafika. Yeah, mtu mwingine leo anawaza goli la Aziz Ki, goli la Aziz Ki. Mimi najua goli bora Afrika limetoka Simba kwa Pape Ousmane Sakho, wenyewe wanajua.
Anajitapa ola Aziz Ki.
La Aziz Ki, la Aziz Ki. Mipira iliyokufa popote haina ufundi, unapiga tu vyovyote. Hata angepewa kiwete piga anapiga na anaiweka.
Umemsikia anasema eti nyie mnatafuta nafasi ya pili.
Mwenyewe ndo anajua kama sina tafuta nafasi ya pili, ila mwenyewe anajua mimi niko wapi. Mwenyewe anajua mimi niko wapi. Unstoppable.
Unasikia?
Unstoppable.
Hatuzuiliki, hatukamatiki.
Yuko wapi kivipi? Yaani anasema yeye najua mimi yuko wapi, yeye yuko wapi?
Unstoppable. Mimi niko juu ya kwake, mimi niko juu zaidi yake.
Sisi sasa hivi tumemwacha pale Mtibwa ashike nafasi. Mlinzi sungusungu.
Mtibwa
Mtibwa ndo ameshikilia pale nafasi. Umeona? Siku zote mwenye nafasi yake lazima ijulikane tu. Hawa acha papatike papatike tu. Kama nilivyokuambia, Azam anachukua pointi, Singida Big Star anachukua pointi. Sina pressure na hawa watu. Lazima hawa waonyeshe. Umeona? Anachozungumzia
anacheka mwenyewe.
Moses Phiri anawafunga hao wengine. Yaani yule anatamba mikoani. Yaani yule anatamba timu za mikoani.
Akija mjini
Akishakuja mjini hamna kazi. Hajapiga shoot on target hata moja. Alafu unapozungumzia goli la free kick lazima uzungumzie kwa heshima. Kwani wao hawajapata free kick? Si wamepata? Kwa nini hawajaingia kambani?
bana kweli
Kwa hiyo usiseme goli la kawaida. Yaani lile goli sio la kawaida. Yaani sema lile goli kwamba mpira ulikuwa umetumwa unataka uingie pale. Na ukakubali.
ukakubali.
Yale mafunzo yanapatikana Avic Town peke yake. Kwa hao makolo huko nani Bunju, mambo
Unasikia
Yeah.
yale hamna.
unamcheka. Nini kinachekesha?
Yaani mimi namcheka kwa sababu yaani mwamba fai mtu huwezi kujinadi kwa kupata goli la nini? La faulo. Faulo ukicheza vibaya nani?
Anasema kwani nyinyi hamjapata?
Sisi tumepata. Sisi tutaka tufunge magoli kwenye video.
Kwa nini hamjaitumia?
Sisi tunafungaga magoli kwenye video.
Kama lile tobo lile.
Yeah, well done, vizuri sana iliingia tu.
Mpaka nimeambiwa well done.
Ile ile iliingia yenyewe alikubali. Hawa tobo wamezoea kwa sababu yaani kila tukicheza na sisi ukiona tunafunga goli la tobo.
Bwana hivi kumbe ya kweli haya?
Goli la tobo.
Sisi matobo tunaanza kuwapiga mabeki wao.
Huyu mwenyewe anajua. Huyu mwenyewe anajua.
Yaani kuhusu masuala la matobo, Aziz Ki kapiga beki zote za makolo matobo. Fiston Kalala Mayele, next match iliyopita ile tunawalaza ile mbili. Lile goli la pili lilipitwa matobo mangapi? Lilipita kwa Onyango tobo, likapita mpaka kwa golikipa tobo. Kwa swala la tobo hilo achana nalo, tuzungumzia goli bora Afrika lile la kupiga mpira unautuma. Nataka uende Mbagala ufike, nataka uende Kurasini unafika. Yaani yale magoli yanapatikana kwa Messi.
Ule mpira umefika Kurasini?
Ule mpira Kurasini hujafika, ule mpira umefika ndani ya nyavu na Manula kisha kaokota ndani ya nyavu na mpira kuleta katikati kwanza. Ila naamini Kurasini ule mpira hujafika.
Haujafika, ulikuwa unaenda. Lakini usingekuwa na nyavu pale.
Naamini usingefika hata hivyo.
Usingefika.
Usingeweza kufika Kurasini.
Lile shuti lilikuwa limetumwa.
Usingetoboa majukwaa.
Usingeweza kutoboa majukwaa, usingefika.
Bana,
Ulikuwa unafika ule mpira Kurasini, unakuwa unazunguka Mbagala mzima unakuja tena pale pale Taifa.
mnakwenda kukutana na Azam FC kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Azam ndio atakuwa mwenyeji lakini amehamisha mchezo Benjamin Mkapa.
Yeah.
Mechi iliyopita imetoka sare na watani. Mnakwenda kukutana na Azam ambao bila shaka mnatamani kufanya vizuri ili mambo yaende kuwa mazuri kwa upande wenu. Mechi unaionaje wewe kama shabiki wa Msimbazi?
Mimi kama shabiki wa Msimbazi nakwambia Azamu hawezi kutoka mbele ya Simba kwa sababu Azamu mimi ni mwembe wangu wa uani, najichumiaga tu waga.
Pale zamani wa Azamu hao wanajua naye kama Azamu ndo ako vizuri naye ametoa nao sare.
Azam.
Mimi siwezi kumtolea sare Azamu. Nampiga na anayefuata naye nampiga. Yaani mimi mwanzo wa saluti, mwanzo mwisho mimi saluti tu.
Ana machungu lakini Azam.
Wenyewe watakubali. Hawezi kuwa na machungu upande wangu.
Amefungwa na KMC.
Hawezi kuwa na machungu upande wangu kwa sababu anajua Simba ni baba lao siku zote. Simba baba lao siku zote. Wao wanatoa sare, sisi tunakoka.
Bana. Jamaa anaamini kwamba yeye anakwenda kuchuma tu mwemba uwani.
Anapozungumzia kwamba sisi tumetoa sare na Azamu, asisahau na yeye pia ametoa sare na Yanga. Kwa hiyo sare ni moja ya mchezo. Yaani hayo ndio matokeo ya mchezo, kutoa sare. Ila mimi nachoona Azamu kesho anaibuka kidedea. Goli la Mbombo hapa na Mbagala.
Kwa nini? Kwa nini wewe ukia
Azamu wako vizuri hapo, wanacheza kwa discipline sana. Yaani wanajituma kwamba twende tukafike wanafika. Twende tukafike wanafika. Hawa sasa hivi wazee eji shakata dakika 70 sasa hivi wao pumzi hamna.
umetimua kocha?
Wazee wale sasa hivi wawaonee huruma, kazi na umri. Yaani kazi na umri. Wale wazee wakishafika dakika 70 70 80 wanaanza kuvuta jezi.
Wazee wapi sasa?
Umeona? Sasa wapi na wapi wale vijana wa Azamu, wale Azamu wana vijana machachari, muda wote wanazunguka.
Wazee wapi? Ako Simba ndo kuna wazee.
Simba kuna wazee, Joshua Onyango miaka 52 sio poa ndugu yangu.
Nani na nani?
Unakutana na yule Inonga sijui ana miaka 78, sio kitu kizuri mzee. Kwa hiyo ikishafika dakika za 70 ambazo zinaendana na miaka yao, ndio unakuta pale ukipiga hatua mbili umemwacha na shika jezi. Umeona? Kwa hiyo Azamu wako machachari. Azamu wana wachezaji wazuri, akina Kipre wapo kule, akina Mbombo wapo kule, alafu wana kocha mzawa kama wao.
Kipre Junior. Kali Mangonga.
Kesho Mgunda lazima abadilishe jinsi.
Bale, nasikia kwamba kesho lazima mzee wetu abadilishe jinsi.
Akaya akijua kwamba kocha Mgunda, kocha mzawa mwenye akili timamu ambaye ameweza kutufikisha kwenye makundi. Yanga alikuwa na ndoto za kufika kwenye makundi ila ameishia kwenye makundi ya Panyalodi. Yanga ya Panyalodi.
Makundi gani tena? Kwa nini Mapanya Road?
Kwa sababu Yanga ndoto zake kuingia makundi ila makundi hakuweza kutoboa, akaishia kwenye makundi ya Panyalodi, matokeo yake anaanza tia maji anamfukuza Mgunda.
Na yeye ana kocha mgeni.
Kocha mgeni kutoka nje.
Profesa.
Na kocha mimi yuko hapa hapa Tanzania, Pep Guardiola mnene.
Ana shida yule.
Hana shida, hana mbambamba.
Unaambiaje leo anaenda kukutana na KMC? KMC nao wako hivi sasa hivi. KMC walimfukuza kocha wenu.
Ni kweli. Ni kweli. Yaani KMC anayejua yeye sio KMC aliyocheza naye mwaka uliopita. Timu sasa hivi zote, timu zote zina ushindani kwa niaba ya Simba, ila KMC kwa sababu tunawatuma kama ndugu zetu, nendeni nikampige mtani.
KMC mnawaagiza.
Tunawaagiza, tushapewa barua tayari. Barua imefika, kampige mtani. Na mtani anaumia kwa Mkapa.
Kwa mmeitoa barua Kariakoo mkaipeleka Kinondoni.
Tayari shafika hiyo, shafika.
Mnataka shinde ngapi sasa KMC?
Ashinde, asishinde nyingi, ashinde moja tu, kwa sababu beki zao wamenenepa kama ng'ombe. Huyo mwenyewe amenenepa kama ng'ombe, uzito mkubwa, mbio hana.
Nani?
Huyo mwenyeto. Mwenyeto amenenepa kupita hata ng'ombe.
Hebu tamka vizuri bwana jina la kapteni. Anaitwa nani?
Mwanyeto.
Anaitwa bwana Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hamna yule mwanyeto. Yule mwanyeto. Mwanyeto.
Eh bwana, jamaa huyu anasema nyie mnakwenda kukutana na moto wa KMC.
Ukiona mtu kamtuma mtu aje yani yeye anasema KMC kamtuma KMC aje kumfunga Yanga, ina maana yeye kashindwa kumfunga Yanga. Kwa hiyo kamtuma mtu ambaye kwamba na yeye kashafeli. Simba ni mtu ambaye kama amefeli. Yaani ukiona kama anamtuma KMC aje kumfunga Yanga, wakati KMC yenyewe sikumbuki hata mara mwisho kumfunga Yanga lini, inakuwa haiwezi kuleta maana.
Hauna kumbukumbu nzuri.
Sina kumbukumbu mimi, ninachokumbuka hapa ni Fiston Kalala Mayele aliwalaza goli 2 hawa jamaa na akasema mpira umekwisha, toka ligi hii inaanza inapewa go ahead.
Unakumbuka na ile ya Songea kule
Songea kule tukapiga tatu, tukarudi nyumbani, walijifaa kutubabaisha babaisha, wametupeleka huku, wameturudisha huku, tukasema nyinyi hangaikeni tu. Siku zote ngariba ogopi mkojo.
unakutana na moto.
Hangaikeni kokote mnakotaka kwenda, hata mkacheze angani.
Karuka kwa maharage huko.
Hata mkacheze angani. Tukawaambia mtajua gundi na usikaje kwenye kubandika maharage. Mwisho wa siku tukawalaza. Kwa hiyo kama yeye amemtuma KMC, mimi kwangu ni vizuri. Tutawafunga wengi, namfunga KMC namfunga na yeye. Kwa hiyo burudani inaendelea vile vile.
Maana yake wanacheza na watu wawili.
Tunacheza na sisi kwa sababu Yanga tunavyocheza tunacheza na karibia na timu zote za Tanzania. Kwa hiyo kama na yeye amejiingiza kwa KMC, basi leo anakula goli 2 mapema tu.
Bana, taarifa zinaeleza kwamba nyie ndio mashabiki mnaofurahia sana taarifa za kuondoka kwa kocha Nabi.
Naam.
Yaani zikirushwa tu kwamba Nabi anaondoka, nyie mna enjoy sana. Wewe unafurahi kiasi gani?
Mimi sina furaha Nabi kuondoka.
Kwa nini?
Nataka Nabi asiondoke. Ili mzunguko unaofuata tukikutana, nimpige mbele ya yeye yuko pale pale, au nachukua kombe mbele ya Nabi yuko pale pale analiona ile kombe.
Bwana, mmeahidi mara nyingi sana mbele ya Nabi lakini wapi?
Mara nyingi mimi naona Nabi tokea amekuja Simba kombe la ligi kuu.
Sio amekuja Simba, sema toka amekuja Yanga.
Tokea amekuja Yanga, tokea amekuja Yanga.
Mabingwa mara 28 Tanzania hii.
Ya.
Hakuna mbingwa aliochukua ubingwa mara nyingi zaidi ya Yanga. Kubali hilo kwanza.
Nakubali hilo.
Tumechukua mara ngapi?
Mara 28.
Haya, endelea.
Ya.
Sasa sikiliza nikwambie kaka yake.
Na kusikiliza.
Unaona? Kwa sababu huyo nanili Nabi, mimi nataka awepo pale, nachukua kombe navunja rekodi ya kumpiga huyu kwa sababu huyu si nataka nimpige, nimpige nichukue pointi na kombe nilibebe. Unaona, nataka Nabi awepo pale au anashuhudia mwenyewe.
Una uhakika utampiga?
Nina uhakika nampiga.
Ujue tangu amekuja yani kila ukipapatuka sare, kila ukipapatuka anakuweka. Sasa utampiga kweli au bora tu aondoke?
Kwa sababu yeye mwaka hii juzi yeye alikuwa nyumbani, mimi mgeni. Ila nashangaa na kuchapa nyumbani pako, unaona, na unachekea goli la offside. Hey, umepiga la nini?
La free kick
La free kick unapiga unaiweka. Wewe ulikuwa nyumbani kwako mpira unatafuta kwa tochi. Nimemzidi asilimia kwa kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Nimempigia mwingi sana, unaona? Nimempigia mwingi sana.
unamwagika, boli itembee.
Tena ulija kwenye ndoo mpaka kumwagika, kwani masala. Boli limetembea kweli kweli.
Boli imetembea la Mwalimu Mgunda.
Wenyewe walikaa hivi kana wameng'oa jino hii, hawaamini matokeo.
Hawaelewi.
Hawaelewi.
Alafu uzuri mimi wanafungaga akiwa nyumbani kwao. Hata goli la Morrison nimewafunga kipindi wako kwao. Kwa hiyo sina pressure na hiyo. Yaani mimi nampiga huyu nyumbani kwake, silaha zote zipo nyuma mlango, nampiga hivyo hivyo. Huyo hapa.
Bwana zungumza naye huyu, kauli ya mwisho namwambiaje?
Yeah. Kauli ya mwisho namwambia mtani wangu aendelee kupambana. Leo akakutana na KMC, afanye vizuri, mambo yawe sawa. Yeah.
Kwa hiyo wewe hauna lolote la kumwambia.
Sina lolote la kumwambia zaidi ya kwamba mchezo mwema.
Mchezo mwema ashinde.
Asishinde wewe, kushinda hakuna.
Sasa mchezo mwema maana yake apate matokeo mazuri.
Kushinda hakupo. Kaka, yaani hapo tutabishana, kushinda hakupo.
Kwa nini kusiwepo?
KMC nimemtuma akafanye mambo yake.
Kwa hiyo licha kwamba unamwambia mchezo mwema lakini asishinde. Sasa mchezo mwema wa nini?
Kushinda ashinde.
Atoke tu wachezaji wasiumie.
Ndio maana yake.
Bana jamaa nakwambia uwe na mchezo mwema lakini hakuna kushinda.
Mimi ushindi kwangu kama kifo. Mimi sioni timu ya kunipa pressure Tanzania hii kwenye ligi. Sioni timu ambayo inaweza kanitoa kwenye vibe. Sioni.
Kwa KMC leo wanachukua ngapi leo?
Nampiga yeye na KMC. Yaani huyo hamna mimi lazima nimpige mbili kwa sababu hana heshima, anataka kucheza mpira wa kwenda chini kama anavyocheza Yanga.
KMC wanafunga lakini magoli wale.
Wanafunga, wanaweza kawa wanafunga Ramadhani. Yaani mimi lazima niwapige. Na wafunga magoli KMC mapema tu mchana kweupe.
KMC au sio? Bana tumalize kwenye hilo mwanangu, waambie wananchi.
Tujitokeze kwa wingi. Tujitokeze kwa wingi kwenda kumpa respect kocha wetu. Dakika 43 uwanja mzima lazima tusimame. Tupige saluti. Mechi 43. Hii mechi ya leo 44.
Mbona umesikia saluti mbona?
Unstoppable. Moses Mnyama, kama anakumbuka saluti, anajua ni Moses Phiri we.
Anasema eti saluti eti ya
Huyu hata mechi 30 hajafika. Mechi 30 30 ngapi hajafika ukafungwa. Mimi na mechi 43 ya leo mechi 44 sijafungwa. Kwa hiyo sisi lazima tusimame pale tumpe respect yule mpambanaji wetu yule Nasri bin Nabi.
Moses.
Cha kumalizia nawaambiaje? Nabi yupo sana.
Bana Nabi yupo sana, kauli ya kwake ALLY YANGA, shabiki maarufu wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Asante, naendelea kusalia nasi kwa sababu tunalo jukumu la kuletea kila kile ambacho kinajiri kupitia taarifa mbalimbali za kimichezo.